Na shirika la Msalaba Mwekundu limeshirikiana na idara ya afya katika kaunti ya Bomet kuanza kampeni ya kusanya damu. Kulingana na msimamizi wa idara ya afya anayesimamia uwekezaji wa damu, Daktari Jackson Korir, kaunti ya Bomet imekumbwa na ukosefu wa damu tangu virusi vya COVID-19 vilipotangazwa nchini. Kampeni ya kusanya damu imeanza rasmi leo katika kaunti hiyo, wakazi wakiombwa kujitokeza kwa wingi kuchangisha damu.
We have something small for every donor who will be donating blood. We are giving a rose flower for the Valentines. And we are also giving refreshments. So the refreshments have been sponsored by the county government of Bomet. The rose flowers have been sponsored by Sierra Hotel, Bomet County. And the blood donation drive is being undertaken by the Ministry of Health, Bomet, and the Kenya Red Cross Bomet branch.
In Bomet, we have acute shortage of blood, and we appeal to members of the public to come and donate blood so that we can assist our patients in different hospitals. Different units in the hospital need blood, like maternity, patients who are suffering from cancer, they also need blood. And we have that challenge when collecting blood. Due to COVID, the collection of blood has dropped drastically. That is why we have come to the members of the public today to come and urge them to donate blood.